Na tayari ndo mchezo unakwenda kuanzishwa kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, na anakwenda kuanza mchezaji namba 14 wa G ya tatu Sports Club, namba 14 ambaye ni Ramadhani aliyeperform vya kutosha kuanzia kipindi cha kwanza dakika 45 hadi dakika 45 za kipindi cha pili hadi kukamilisha dakika 90 na dakika 3 za nyongeza. Amecheza vya kutosha sana siku ya leo. Wamefikia kwenye hatua ya mapenalty baada ya kushindana kwa dakika 90 ya mchezo. G ya tatu Sports Club ikicheza na Makabe City ambayo ilikuwa ni dabi ya daraja la pili. Ni vigumu sana kutoboa kwenye dakika 90 za mchezo, maana wote ni mabingwa. Kwa tuseme daraja la pili hapo wanacheza ni mabingwa wenye hadhi ya kucheza daraja la kwanza. Anakwenda kuicheza Ramadhani, goalkeeper ambaye ni Wilonja akijaribu kuweka mkwala wa kutosha, lakini kaambiwa kwamba chungulia kwa dirisha tu, lakini ngumu sana wewe kuishika. Anakwenda kupewa ongera za kutosha kutokana na performance ya penalty yake na namba 15 mgongoni ambaye ni Bavo, mfungaji hatari sana kwenye timu ya G ya tatu Sports Club ambaye hakubahatika kupata nafasi ya kufunga ndani ya dakika 90 za mchezo, na imekuwa ni mechi ya pili ambayo apati nafasi ya kufunga kabisa ndani ya dakika 90 za mchezo. Anakwenda kupiga pia mchezaji ambaye ni kutoka kwenye timu ya Makabe City aliyeperform vya kutosha sana, namba 2 mgongoni ambaye ni Byamungu Mwene Mwibelecha anakwenda kuiachia, huku goalkeeper ambaye ni namba 32 mgongoni Kitungano akijaribu kuweka mkwala wa Spiderman kwenye goal, anakwambia kwamba hapa mimi ndio Spider, kushoto kulia mimi kote niko. Ni vigumu sana kutoboa ukuta wa Mexico. Ngoja tucheki, je, watautoboa au ndo inakuwa vile tena kama penalty ambazo zilichezwa juzi hapo. Mwibelecha mkwala wa Ronaldo, goalkeeper ambaye ni Kitungano namba 32 amekwambia kwamba ni Spiderman na ni vigumu kutoboa kwenye goli lake. Goli ambalo amesimama ni vigumu sana kutoboa. Amecheza vizuri vya kutosha sana na hajabahatisha kushika ule mpira, lakini sema mafunzo ya kocha yamefanya kazi na anakwenda kucheza namba 18 kutoka timu ya G3 Sports Club ambaye ni mchezaji wetu Dunia ambaye aliingia baada ya kufanyia sabu kipindi cha pili. Dunia anakwenda kuwakilisha G ya tatu Sports Club kwenye mkwaju wa pena, huku goalkeeper ambaye ni Mwene Bato Wilonja akijaribu pia kuweka mkwala yeye kama yeye, lakini akiwa ameboeka vya kutosha. Namba 18 imekuwa ni goli la kibabe ambalo amelifunga Dunia, nusu au kose, lakini amefunga na ni mpira mzuri sana ambayo imekuwa ni mabao 2-1. Anakuja kupewa hongera na wachezaji wenzake kutokana na kitu ambacho amekifanya. Bavu akiongoza msafara namba 15 mgongoni, anakwenda kucheza mchezaji kutoka Makabe City ambaye ni namba 15 mgongoni aliyecheza vya kutosha, Okito, tishio kwenye walinda mlango wa Makabe City. Okito kweli ni mchezaji mwenye hadhi ya kucheza hata na nafasi ya daraja la kwanza, sema tu Makabe City bado anamhitaji, huku Spider wetu akiweka mkwala wa kutosha kwenye goli lake ambaye ni namba 32 mgongoni Kitungano. Okito, Okito, Okito kacheza offside, kaenda nje na malengo. Okito kaukosa baada ya Spiderman kuweka mkwala wa kutosha sana kwenye goal. Wamekosa nafasi ya penalty nyingine tena. Ni pena ya pili ambayo wanashindwa wachezaji wa Makabe City, huku G3 Sports Club wakiwa wamefunga wote wawili, na anakwenda kuicheza namba 16 mgongoni kutoka kwenye timu ambayo ni G3 Sports Club. Anatambulika kama Hussein aliyecheza vya kutosha kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili na dakika 3 za nyongeza ili kukamilisha dakika 90 za mchezo. Hussein anaweka vizuri huku Mwenebato Wilonja kwenye goal akiwa ameboeka sana, mikono ikiwa imelegea baada ya wachezaji wake wawili kukosa penalty, lakini anajaribu kuweka mkwala Kwa Hussein, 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 imekuwa ni goal ya tatu ambayo Hussein amefunga, penalty ya tatu ambayo Hussein amefunga, na anakwenda kucheza mchezaji namba 3 ambaye alifanyiwa sabu, ameingia kwenye kipindi cha pili kutoka timu ya Makabe City ambaye ni Kiza Masesero. No, huyu ni Venus Masudi. Spider kama kawaida yake kavimba kwenye goal, mkwala wa kutosha ili kujaribu kumpoteza Venus, kumweka nje na malengo. Kavimba tena, ngoja tucheki, je, ya tatu ataishi nayo ama vipi? Maana wameshindwa penalti mbili Makabe, huku penalti tatu zikiwa kwenye goal ndani ya G3 Sports Club. Venus ameambia kwamba wameshindwa, lakini mimi sio kama wao, mimi ni tofauti na wao. Imekuwa ni penalty nzuri ya kipekee ambayo haijaomba kutetereka, haijaomba papara nyingi sana. Amefunga vizuri sana, lakini amekuwa ameboeka baada ya wachezaji wenzake wawili kushindwa penalty za maana sana. Amekwenda kuipiga namba 5 mgongoni, mchezaji ambaye ni Beryl aliyecheza kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili. Amekamilisha dakika 90 za mchezo na dakika za kucheza toa ya mapenalty. Beryl huku Wilonja kwenye goal. Beryl kautupa nje. Beryl kaumwaga. Beryl kamwaga mchele. Kwa upande wa pili Makabe City wakijaribu kufurahia na kusherekea, inawezekana wakapata nafasi ya kushinda, huku the captain ambaye ni namba 10 alicheza vya kutosha, ambaye ni Kaluta Ramadhani, mimi nilikuwa namuita Ibrahim Traore kutokana na maamuzi yake ya kufikiria sana, anakwenda kucheza penalty. Ngoja tucheke atakachokifanya Ibrahim, namba 10 mgongoni, captain ambaye anasimamia mchezo ukiwa ndani, msemaji wa timu ikiwa ndani ya mchezo, anakwenda kucheza penalty. Tucheki, amecheza sana kipindi cha dakika 90. Je, kwenye penalty pia ataperform kama kawaida? Huku Spider amemgeuzia namba 32 mgongoni, mkwala wa kutosha, lakini imekuwa ni goli nzuri ambayo amefunga Kaluta Ramadhan, captain anakwenda kuipiga Bavo namba 15 mgongoni kwa sababu ya kuwapatia G3 Sports Club ushindi. Bavo ambaye ni mfungaji mzuri sana wa timu ya G3 Sports Club. Nikukaribisha tu ndani ya Higuain Media kwa sababu ya kupata updates ya matukio yote hapa nyumbani kwetu ya kimichezo na burudani, huku Wilonja Mwenebato akijaribu kumwekea mkono wa kutosha Bavo namba 15 mgongoni kutoka G3 Sports Club anakwenda kuipiga. Ronaldo amepumua. Bavo, goal! Gol la ushindi, lala salama, wanaambiwa ya kwamba lala salama, lala salama, lala salama Makabe City, laleni salama. Mmejitahidi vya kutosha hadi kupata nafasi ya kudraw na G3 Sports Club. Kwa laleni salama. Penalti za kibabe na ya mwisho imekamilishwa na Bavo, Bavo, Bavo. Kama unavyoona vibe ya kutosha, vibe ya hatari. Bavo hadi amevua nguo kwa furaha, huku tajiri ambaye ni Spy Mkorofi Mr. Kiparangoto akifurahia ushindi wa timu yake ambayo ni J3 Sports Club. Ni ukaribishe tu kwenye matukio mengi ambayo yatazidi kufuata na ambayo yataletwa kwako na media yako ambayo ni Higuain Media. Kuwa pamoja nasi Kwa matukio yote, tukutane kwenye michezo mingine. Bye bye.